Sadakta, karibu DJ Summer TZ, karibu sana. Kwa haraka haraka tu, unaitwa nani jina kamili?
Asante sana. Emmanuel John Kileo. Yes.
Mbona Summer? Mbona DJ Summer?
Hiyo inaendana na summertime. Yeah.
Ni ngoma ilikuwa ni Summertime.
Yes.
Okay. Unatokea wapi?
Nimependa hiyo. Natokea, nimezaliwa Kilimanjaro Moshi, Tanzania, lakini sasa hivi makazi yangu ni Dar es Salaam.
Oh, wa Moshi.
Yes.
Shimboni.
Mchaga kabisa.
Shimboni.
Chameta.
Oh, kabisa. Sasa kwa haraka haraka tu uweze kutujuza, kuna mambo mengi ambayo watu huwazungumza hasa katika mitandao na mavideo ama wanamuziki kutoka nchini Tanzania. Kuna tofauti gani kuhusiana na mziki wa Kenya na Tanzania? Maanake ukiangalia kwa upande mmoja mziki wa bongo unakuwa kwa kasi. Ni kitu gani ambacho Tanzania mnafanya ambapo mngependa pia Wakenya waanze kuiga?
Mi nadhani kwa Tanzania muziki unakuwa nadhani kwa sababu pia ya wasanii wenyewe na pia mashabiki. Na ukilinganisha miziki ya zamani na sasa hivi, miziki ya zamani sawa watu walikuwa wanaimba lakini walikuwa hawajawekeza zaidi kwenye production, na lakini ukiangalia sasa hivi wamewekeza zaidi kwenye production. Ndio maana hata muziki unaotoka sasa hivi ukilinganisha na kipindi cha nyuma unazidi kuwa mzuri zaidi na unaenda kimataifa zaidi, na hiyo ndio inasababisha zaidi kupendwa zaidi na mashabiki na pia kwenda mbali zaidi kisoko. Yeah.
Lakini kuna mashabiki wengine wa Kenya wanasema kidogo Bongo Flava pia mmeanza kupotea, mmeenda amapiano ya South Africa. Ni kitu gani ambacho kinawafanya kwamba kidogo mnaanza kuenda upande huo wa South?
Mi nadhani watu wanahama na soko linavyoenda. Na sio mbaya kwa sababu kweli Tanzania wasanii wengi sana wameimba mapiano, sikatai. Lakini pia nadhani na hata ukiangalia sasa hivi zile ngoma za mapiano hata ukipiga klabu ndio ngoma watu wanazipenda sana yani. Kwa hiyo nadhani wasanii wenyewe wanahama na soko la dunia lilivyo. Upande ukija mapiano nadhani wameamua kwenda huko. Na sio kwamba yani wamekimbia muziki wa Bongo Flava, still bado muziki wa Bongo Flava upo na unafanya vizuri sana.
DJ Summer, kuna swali moja ambalo watu wengi wangependa kujua.
Yeah.
Maanake ukienda katika maklabu nchini Kenya, nyimbo za bongo zinapigwa kweli kweli.
Sawa.
Nchini Tanzania hali ni hiyo kwamba mnapiga nyimbo za Kenya ama?
Kwanza nafurahi sana kwa sababu hata show nayokujaga kufanya huku ni Tanzania Night. Tunapiga zaidi Bongo Flava kama 80% 90%.
Na mkiwa Tanzania?
Na tukiwa Tanzania pia Bongo Flava inasikika sana tu, sana sana.
Na Kenya wanauliza nyimbo za wasanii gani?
Kenya kidogo ndio ina Sauti Sol, wale wameimba Sipangwingwi, hiyo ni ngoma ambayo inachezwa sana. Nyimbo za zamani pia za kina Amani,
Okay.
yes, hivyo kina Nonini, Jua Kali, yes, still bado.
Okay. Bado ndo wanachezwa huko.
Lakini pia hata hizi genge toni sasa hivi naona zimeanza kuingia sana.
Zimeanza kupenya Dar es Salaam.
Yes, zimeanza kuingia sana Tanzania.
Haya, mtazamaji, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo, lakini ili kuarifu tu ni kwamba DJ Summer TZ atakuwa katika 10 over 10.
Yeah.
Utakuwa naye Willis Raburu si?
10 over 10, tutakuwa 10 over 10 leo usiku, lakini pia kesho tutakuwa pale Tunnel kwa ajili ya Tanzania Night. So nawakaribisha wote wa Kenya wote, wa Tanzania wote ambao wako Kenya, karibuni sana pale tukutana.
Haya, na sisi
Lakini nadhani party zaidi leo 10 over 10.
10 over 10. Karibu sana.
Naona muda umekuwa kidogo.
Karibu sana Citizen TV.
Nashukuru sana. Asante sana.
Haya, sawa.